Waumini wa kanisa la Adventisti yani SDA wamefurahia uamuzi wa mahakama ya rufaa kuharamisha wanafunzi wa dini hiyo kufundishwa siku ya Jumamosi. Mahakama Kuu ilikuwa imetupilia mbali kesi hiyo ikisema kwamba mahitaji ya kanisa hilo yangekubali ama yangekubalika, waumini wa madhehebu mengine pia wangekuwa wamebaguliwa. Nick Wambua anatufungulia KTN Leo Wikendi na taarifa hiyo.
Kutokana na uamuzi huo, wanafunzi waumini wa SDA watakuwa huru kuhudhuria ibada wakati huo, wala hawatachukuliwa hatua wanapokosa vipindi vya masomo kwa siku hiyo, kwa mujibu wa mahakama ya rufaa. Hilo limepokelewa vyema na waumini wa dini hiyo wanaoshiriki ibada kila Jumamosi.
It's been a long walk in the struggle to have a situation where students are allowed to worship on the Sabbath day as is prescribed in the Bible.
The Constitution provides freedom of worship, and we are glad that our children now who are in school can be given Saturday free freedom to go and worship.
Mahakama ya rufaa ilisema kuwa wanafunzi wa kanisa hilo wakihudhuria masomo Jumamosi ni kuwanyima uhuru wa kuabudu.
God should come first before anything. Actually, even if we study without God, we cannot make it. So God first.
Majaji katika kesi hiyo Kathurima M'Inoti, William Ouko na Asike Makhandia pia walimwangazia waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kuhakikisha kuwa hakuna mgongano wa kimaslahi kati ya elimu na dini shuleni.
Education is not that you can put it over religion, because religion is more important than education.
Extend pia kwa Muslims pia on kila Fridays, kila Muslim pia apewe chance yake worship God wake.
Sioni kwa nini wanakatazwa, na iwapo kuna challenges fulani, lakini mimi naona maoni yangu, mimi natoa maoni yangu haswa, sioni kwa nini wanakatazwa kuabudu.
Kanisa la SDA kupitia kwa wakili Jackson Awele pia lilitaka wanafunzi waumini wa kanisa hilo kutohusishwa kwenye kazi zozote shuleni ikiwemo mitihani siku ya kuabudu, kesi iliyotupiliwa mbali na jaji wa mahakama kuu siku hizo Isaac Lenaola.
Education is important. However, we cannot succeed without God. Therefore, we should be given our day to worship God so that we can succeed in life.
Moja ya sifa za waumini wa kanisa hilo ni kuwa na imani kali ya kutenga siku hiyo hususan kwa maombi, na hata jaji mkuu David Maraga ambaye ni muumini wa madhehebu hayo hawezi kufanya kazi Jumamosi kwa vyovyote vile. Swali ni je, endapo wanafunzi wa imani nyingine watataka wao pia wapewe haki ya ibada kama vile Waislamu Ijumaa, itakuwaje? Nicholas Wambua wa KTN Leo Wikendi, Nairobi.